Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
DJ7 Worldwide man. E bwana, hongera sana kwanza kwa kumrejesha mkongwe kama Jocelyn.
Yeah, man. Yeah.
Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja kushtua masikio ya watu wengi sana.
Yeah.
Mimi nataka kwa faida ya mtazamaji wangu leo, na inaweza kawa exclusively, unaweza ukatujuza how was your idea, ilikuwaje kuwakusanya kama Jocelyn, Country Wizzy on the same track, na unajua kabisa niite iliita kweli enzi hizo, ilikuwa ni bonge moja la goma ambalo litawala Tanzania nzima. Idea ilikuwaje? Kwa nini hukumuita Jocelyn kufanya ngoma mpya ukaona yes, let's do a remix?
Yeah, Jocelyn Mitu ni washikaji muda kidogo, lakini alikuwa watu hawajamsikia muda mrefu sana. Nakumbuka Valentine alikuwa anakaribia na kama anasema nataka ni create mziki wa namna tofauti. Kwa nini wauni wasiimbe mapenzi? Lazima watu watafute watu fulani wa kuimba.
Yeah.
Wauni wanaweza, na nikwambie rappers wakiamua kuimba kuandika kuhusu mapenzi ni moja ya ngoma ambazo wanaua sana, umeelewa?
Ni mauaji.
So nikaona okay, ngoja ni mchukue Country Wizzy pamoja na Conboi and then tupate chorus fulani hivi ya long time. Kwa hiyo ni fusion ya mziki wa zamani na wa sasa, itakuwa tu nyama. So tukatengeneza beat kwanza kabla hatujamnani yoyote, tukamfuata Jocelyn akafanya chorus na bridge and then Country akafanya verse na Conboi akaja kumaliza. Lengo nilikuwa natamani niweke marapata wanne watano, lakini nikaona ngoma za siku hizi nayo ngoma ikiwa ndefu itakuwa inaboa. So ngoja tuishi hapa hapa tu wafanye wawili. Tumefanya ngoma imekamilika, imetoka, Niite iko kwenye digital platforms zote. Kilichotokea ni kwamba baada ya kuitoa ile ngoma mimi nikasafiri nikaenda Marekani. So kidogo hatukupata muda mzuri sana kufanya baadhi ya tours pamoja na video, lakini nimerudi sasa hivi na nadhani baada ya show ya Afro East tunaingia location, tuna shoot by next week, video itakuwa mtaani na itakuwa ni bonge moja la video, trust me. Kabisa kabisa.
Moja ya vitu pia ambavyo mtaa unampongeza sana DJ7 ni kwamba kuwa free kufanya na msanii yeyote kazi ili mradi anaamua. Vipi kwa hata katika ngoma projects zinazokuja umetaja wasanii wengi sana outside from Tanzania, tutarajie pia wasanii tofauti tofauti kutoka kambi tofauti tofauti kubwa nchini Tanzania
Yeah. Yeah, why not? Wana management zao tukizungumza wao wakiridhia, wakiona ni it's a business then we do it. Nafanya na mtu yoyote kutoka record label yoyote.
yoyote.
Yeah, hamna tatizo, hamna boundaries.
Okay. Kingine DJ7 ni namba bwana. Namba ni goma moja wahuni wengi mtaani wanalikubali sana, zile shobo za watoto wa kike dakika sifuri mtu mahitaji kibao.
Na
Vipi kwenye uandishi huwa unashiriki pia au ni idea ya bwana Zuzu Boy?
Mziki kwa namna ambavyo mimi naufanya, kuna nyimbo ambazo idea ni ya kwangu, kuna nyimbo ambazo studio tunatengeneza kitu, alafu kuna nyimbo ambayo idea ni ya kwa ni ya msanii.
Hebu tuende kwenye namba maana inatugusa wengi boss.
Kwenye namba idea ilikuwa ni ya msanii.
Okay.
Alikuwa yeye alifanya kama ana freestyle. It wasn't like an official song. Lakini nikaona yeah man, tuza tukatengeneza kitu hapa, kwa sababu ukiwa unafanya biashara ya muziki au kama kwa nini mimi inabidi uwe na macho ya kuangalia angalia vitu vingi.
It's a great one.
So nikamuita, tukakaa, tukazungumza, tukaweka kila kitu sawa, tukafanya session, nyimbo imekamilika, audio imetoka, naona iko mtaani watu wanaipenda sana, lakini na video yani inatoka hivi karibuni. Yani kwa sababu hizo unajua nyimbo zimepishana kidogo kutoka. So sasa hivi nimerudi, amefanya acoustic version pia, kwa hiyo tutashoot zote kwa pamoja hapa katikati, video itatoka back to back kama video tatu tofauti. Yeah.
Okay. DJ7 ni moja kati ya vitu ambavyo tushazungumza huko free. 2021 ulikuwa mwaka wa baraka sana katika kiwanda cha Bongo Flava. Tumeona albums kibao. Nje ya Konde Music Worldwide, kuna album yoyote kama DJ umepata nafasi ya kusikiliza?
Yeah. Yes, I listen music.
Like?
Nimesikiliza ni album ya Darasa, nimesikiza album ya Alikiba pia na baadhi kwenye album nimesikiza High School.
Okay. Out of Konde Music Worldwide. Hiyo lazima.
Aya, okay, nimesikiza na album ya Mbosso pia, kuna nyimbo nimesikiza sikiliza.
Huyo ulisikia kabla haijatoka boss. Okay.
Yeah.
Tukija kwenye album ya Ali Kiba, Only One King, kuanzia kwenye title mpaka album yenyewe, unaweza ukazungumziaje Only One King? Is it a real king?
Unajua uking, mziki una kaliba ya kujisifia. Yaani kila mtu anajua mimi ni king kwenye himaya yangu, labda yeye ni king kwenye himaya yake. Hata wewe inawezekana kwenye familia yenu wewe ni king, unajua. Kwa hiyo mtu akijiita king, huwezi kumwambia wewe sio king, ah basi ni fresh yani. Yaani wewe ni king, umejiita king, hatuna tatizo na hilo. So kujiita hivyo the only one king ni yeye ameamua kujiita, na mimi siwezi kukuweka comment nyingine hapo.
Okay, wewe ni musician bwana, una sikio kubwa kabisa la muziki.
Yeah. Unajua, ngoja nikwambie. Sijui uking kwenye nini. Kama yeye anaimba vizuri kwenye album kwamba ametangaza ufalme wa muda wote kwenye Bongo Flava.
Kwenye album, ile album by the way. Na yeye ina deserve kuwa king, only one king.
Nadhani kwa album kwamba okay, kwamba amejisimika kwamba ndo ametangaza ufalme pale. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu watu kuna aina mziki, labda kuna mziki ambao wanaofanya, kuna watu ambao watakubali kwamba yeye ni king, lakini kuna mziki, aina ya mziki ambao watu wanaupenda ambao yeye haufanyi, wale watu wanaofanya ndio watu watawaita ma king. Kwa maana ukisikiza sound ya Harmonize kwenye labda maybe Afro East ama High School, utaona kabisa ni sound tofauti ambayo utaikuta kwenye kwa Alikiba.
Yes.
Ni sound tofauti ambayo utaikuta kwa Darasa. Kwa hiyo yeye atakuwa ni king kwa watu wake ambao wanakubali kwamba yeye ni king, lakini wasanii wengine watakuwa ni makingi kwenye sehemu nyingine nyingine. Kitu ambacho nadhani alafu kitu ambacho yani kwa mfano ukisema mimi naimba sana, sisi we need to see results. Yani baada ya kuimba nini tunafanya? Aliwahi kuongea Master J kwamba hatufanyi mashindano ya kuimba, tunafanya biashara ya muziki, hatufanyi mashindano ya kuimba. Yani unajua kuna watu wanajua kuimba sana kushinda hata wasanii ambao unaona kwenye platforms juu. Lakini hata yani hawapati hiyo heshima kwa sababu kuna vitu ambavyo hawajavifanya. So tukitaka kumuita, kwa mfano tukitaka kumuita mtu king, hata wakati Davido anamvimbia Burna Boy alikuwa anazungumza mimi numbers, yani na kuzidi Instagrams followers na kuzidi subscribers na kuzidi nikiingia kwenye Spotify na huwa numbers sijui nini nimejaza sijui O2 Arena, yani ni hivyo hesabu numbers. So nadhani ili tuondoe ubishi inabidi mtu apige kwenye hizo numbers ndio tujue sasa bwana wewe hatari. Sasa vitu vingine hivi hamna namna ambavyo unaweza kuvihesabu. Sio, unaelewa? Wewe unajua mashabiki wa Harmonize nchi nzima unawajua?
Nani?
Wa Alikiba unawajua?
Hapana.
Wa Mbosso unawajua? Wa Darasa unawajua?
Hapana.
Hawajui. Kwa hiyo hatuwezi kuhesabu. Ambacho kitu ambacho tunaweza kuhesabu ni numbers. Una YouTube subscribers wangapi? Ngoma zako zinapigwa viewers wangapi? iTunes uko vipi? Sijui unajaza show kiasi gani ndani na nje ya nchi yako. Hapo sasa hapo ndo tutasema bwana.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.